Yo, e bwana, kuna jumba fulani ambalo limeweza kubomolewa maeneo ya Kenya kule. Mtazamaji, sasa hivi leo nimekupeleka upande wa Kenya. Sio kila siku na kumzungumzia Diamond Platnumz, basi Konde Boy na Harmonize Tanzania hapa, lakini leo nimekufikisha upande wa Kenya. Si nilikwambia hapa tunapeana habari zote, habari za kila kona. Sasa hivi tuko maeneo ya Kenya, nataka nikujuze ni kitu gani kule ambacho kimeweza kujiri. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea madini na inazidi kukuletea vitu kamili, maburudisho na pia habari za kujifunza. Sasa hivi mtazamaji, kuna jumba fulani maeneo ya Kenya limeweza kubomolewa. Nitakwenda kuelezea ni chanzo gani ama ni sababu gani limefanya liweze kubomolewa. Kama unakumbuka lile jengo la Kariakoo lililopoteza maisha ya watu wengi, mtazamaji, basi hilo jumba nalo liko kama vile vile. Nadhani kwenye picha hapo nitakuwa nimekuwekea hapo na unaliona hilo ndio jumba ama gorofa lililobomolewa mtazamaji, lina gorofa zaidi ya 20. Ni jumba ambalo lilikuwa ni kubwa sana na watu wengi walikuwa wanafanya biashara, huku wengine wakiwa wamekodi, yani wamepangisha, wakiwa wanafanya mambo yao pale, lakini limekuja ku serikali ya mkoa wa Mombasa imeweza kusema kwamba jumba lile liweze kuvunjwa ili liweze kuondoka pale. Mtazamaji, jumba lile limeweza kuvunjwa kwa kutumia vilipuzi hivi, sababu lilikuwa ni jumba moja kubwa sana. Kwa hiyo wametega vitu kama mabomu, halafu likaweza kulipuliwa moja kwa moja likaweza kuanguka. Katika kulipuliwa kule, serikali ya Kenya imeamurisha yani watu wote wakae umbali wa kilomita 2 ili shughuli zile ziweze kuendelea, sababu unapokaa karibu basi mawe ama chuma zitaweza kupata na sikikwangukia utaweza kupoteza maisha yako mtazamaji. Sasa jumba hili mwenyewe baada ya kuhojiwa anasema kwamba ni jumba ambalo lilimgharimu yeye milioni 350 za Kenya mtazamaji, ili kujengwa milioni 350 za Kenya mtazamaji, ili kwa ujenzi wake wote mpaka lilipokamilika. Sasa hivi anasema mwenyewe amekwenda hasara, lakini serikali ya mkoa wa Mombasa imemwambia kwamba asijali, kila kitu kitakuwa sawa na ataweza kupewa pesa zake kwa ajili ya kubomolewa lile jumba. Lile jumba mtazamaji, sababu ya kubomolewa ni kuwa lilikuwa limelemea sana upande wa barabara na lilikuwa linataka kuanguka. Sasa serikali ikaona kuliko lije lianguke lipoteze maisha ya watu wengi, ni bora tu livunjwe ili lisiweze kuangamiza maisha ya watu. Ndio hivi mtazamaji, huwa nakuelezea, ikiwa unataka kujenga nyumba na unajua kabisa hii nyumba mimi naijenga kwa ajili ya kupangisha watu, basi pangisha watu peke yake. Ule uzito, zile chuma zenye umeweka zinaendana na uzito wa watu kukaa pale. Lakini ikiwa umejenga gorofa kwa ajili ya kupangisha, alafu tena ukaja ukaweka maduka, ukafanya guest, ukafanya club, unajua uzito unakuwa ni mkubwa sana kuliko vile vyuma ambavyo wewe ulivijengea. Sasa kwa mfano ukiweka maduka mengi, inamaanisha mtu ana stock yake, mtu ana bidhaa zake nyingi, atazidi kuziweka pale. Ikiwa ni klabu, kumaanisha watu zaidi ya 100, 500 watajaa pale na uzito utakuwa umezidi sana. Sasa ndio maana unaona watu wanajenga alafu jumba linakuja kuanguka. Nimeweza kuelezea sababu mtazamaji. Kwa hiyo kama una mpango wa kujenga gorofa, basi zingatia vitu ambavyo nimekueleza. Sasa hivi jumba lile tayari limeshabomolewa na limeweza kuondoshwa maeneo ya Mombasa. Sio Mombasa ya Tanzania mtazamaji, Mombasa ile ya upande wa Kenya. Bwana, jumba kama hilo wameweza kulivunja ili kunaambua tahadhari kabla ya hatari, basi ndiyo kitu ambacho wameweza kukifanya. Sasa kama unaona wameweza kufanya kitu sahihi, dondoshe comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Ila kama unaona wameweza kukosea sana, basi.
Basi pia dondosha comment ukapate kunambia, bwana, hawa jamaa itakuwa wameweza kukosea sana kwa kulivunja jumba hili.